Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom shalom. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Naitwa Nabii Olivia. Ni wakati mwingine ambao Bwana amenituma kwa ajili ya kusema na mama na dada na kaka na baba na wewe ambaye unanitazama. Wacha niombe pamoja na wewe. Baba, anasema asante kwa ajili ya mtumishi wako anayenitazama muda na wakati kama huu. Neema yako Bwana ya kwenda kumfungua ikatimie. Sante kwa ulinzi, sante kwa baraka, sante kwa kibali. Neno lako likamweke huru, neno lako likamfungue. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Karibu sana katika kipindi chetu cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Ni wakati ambao nataka kwenda kutafakari na wewe neno la Mungu, lakini leo nataka kuzungumzia kuhusu toba. Je, kutubu ni nini? Je, makosa ni nini? Je, uliwahi kutubu? Kutubu maana yake ni kuungama. Je, uliwahi kukosea? Uliwahi kukosewa na mtu? Je, mtu akikukosea ama ukikosea unatakiwa kufanya nini? Maandiko matakatifu yanasema nini kwa habari ya kutubu? Kwa nini watu wanatubu? Inatakiwa kufanya nini ili mtu aone ya kwamba ameshatubu? Nitaongea kwa kifupi. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 8, wa kwanza wa 6. Tukisema ya kwamba tutashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, kwa damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Huko udhalimu katika maisha ya mwanadamu. Mama, baba, kijana ambaye unanitazama, kuna wakati wewe unaweza kukosea, kuna wakati wewe unaweza kufanya makosa, ukamkosea mwanadamu mwenzako, ukamkosea mzazi wako, ukamkosea mfanyakazi mwenzako, ukamkosea mtoto wako, ukamkosea msaidizi anayekusaidia kazi ya mikono, ama we mwenyewe ukakosea watu wengine. Nini ufanye baada ya kukosea? Ni kuomba msamaha. Je, Biblia inasemaje kwa habari ya kutubu na kuomba msamaha? Hapa maandiko yanasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Yako mambo mengi sana ambayo tumekosea watu na ambayo tumemkosea Mungu. Mimi naweza kumention machache. Unaweza ukamkosea mtu, ukamkosea mtu ukamdhulumu, ukamkosea mtu ukaiba mkewe ama mumewe, ukamkosea mtu ukamwahidi vitu ambavyo huwezi kuvitekeleza. Wako watu wamekukosea. Leo nataka nihubiri kwa habari ya kuziungama dhambi zetu ili Mungu atusaidie. Unahitaji neema ya Mungu ya kukuvusha, unahitaji neema ya Mungu ya kukusaidia. Na amesema usiseme ya kwamba wewe hauna dhambi. Manunguniko, kukata tamaa, kilio, kuona Mungu hayupo, hizo pia ni dhambi. Hasira, chuki, kiburi, ubinafsi, kuua, kuharibu mimba, kuiba mme na mke wa mtu, kushika dawa za kienyeji na uchawi, kujiingiza kwenye mambo yote ambayo yanamkasirisha Mungu, hiyo ni dhambi. Bwana anataka wewe leo uungame na uitubu, na utakapoitubu amesema yeye ni mwaminifu na wa haki, atakusafisha na udhalimu wote. Kuna mambo mengi hayawezi kwenda kwenye maisha yako kwa sababu tu ya makosa. Hebu chagua leo kuyaachilia, kusamehe, kuachilia na kuomba Mungu msamaha. Maana ametangaza na kusema ya kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Ukitubu anakusafisha, ukitubu anakusamehe, ukitubu unaita muujiza. Yako mambo mengi unayafanya sirini ambayo hata mzazi hajui, hata mchungaji hajui, hata shehe hajui, hata mtu yeyote hajui, ni ya kwako. Ziko tabia dhambi za rohoni. Hebu Mungu akusaidie. Na unaweza kusoma pia katika kile kitabu cha Yohana 2:4. Yohana 2:4 au sema Yohana 2:4, ni lazima usamee, ni lazima uachilie, ni lazima ukubali ya kwamba kuna makosa na lazima utubie hayo makosa ili uweze kupata kibali. Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Yohana 2:4 anasema Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe, saa yangu haijawadia. Mama akamwambia, basi lolote atakalowaambia fanyeni. Bwana Yesu asifiwe.
Soma hiyo Yohana 1:4, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ndio ilikuwa nuru ya watu. Unapokuwa na madhambi, nuru inaondoka ndani yako. Itarudi vipi? Itarudi kwa wewe kutubu, kunyenyekea kwa Mungu, kusamehe wengine, kuchukuliana nao, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Neno la Nabii Olivia kwako leo ni ungama dhambi zako pale ambapo unakosea, ili upate kibali kwa Mungu, ili uweze mambo yako yaweze kwenda. Achilia, samehe kabisa. Unapokataa kusamehe, unaharibu muujiza na unafunga mbingu. Hebu Mungu wa mbinguni akusaidie wewe ambaye unasema Nabii Olivia, mimi nimekuwa na dhambi nyingi, sijui nitaanza vipi, sijui nitafanya vipi. Nataka nikuhakikishie mchana wa leo, bado Mungu anaweza. Bado Mungu anaweza kufanya kitu. Anasema katika Yohana 3:21, lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema, wakaliamini lile andiko, na lile andiko ndilo neno alilolinena Yesu. Neno ambalo mimi nalisema ni la Yesu. Neno ambalo mimi nalihubiri ni la Yesu. Tubu, achilia, kataa kabisa kukaa katika maisha ya dhambi. Wacha niombe na wewe ambaye umetenda dhambi, umemkosea Mungu, umenungunika, umelia, umekasirika, umetapeli, umezini, umeua, umeshika dawa za kienyeji. Mchana wa leo iko neema ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, yuko mwanamke na mwanaume ambaye anataka kurejea kwako. Na achilia neema yako ya kusamehewa dhambi zake, ya kusamehe wengine. Pokea hiyo neema ya Mungu katika jina la Yesu ukaishi. Baba, natamka uponyaji kuanzia utosi mpaka unyayo. Natamka kuendelea kuanzia utosi mpaka unyayo. Uwe mzima katika jina la Yesu. Uzima urudi tena ndani yako katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi chetu cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Nabii Olivia. Leo nataka kutafakari na wewe neno la Mungu na kukuombea. Wewe ambaye una magonjwa, una mateso, una huzuni na una kilio. Iko neema ya Mungu. Nataka nikwambie mateso ulionayo si ni Mungu anayasababisha. Mateso ulionayo si ni Mungu anayasababisha. Wacha tusome maandiko nikueleze. Je, Mungu anamtesa mwanadamu? Je, Mungu huwa anamtesa mwanadamu? Je, uliwahi kusikia watu wanasema kwamba ninateseka kwa sababu ni mapenzi ya Mungu? Mungu mapenzi yake sisi tufanikiwe kiroho, kimwili na kiakili. Si mapenzi ya Mungu ulie, ufe, uteseke, uugue. Ni mapenzi ya shetani. Leo nitakuelekeza kitu cha kufanya. Ukisoma Biblia katika kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro, nitasoma kwa jina la Yesu ili uweze kuelewa mateso ulionayo hayatokani na Mungu Baba. Mateso ulionayo kuanzia leo hayatokani na Mungu Baba. Anasema hivi, waraka wa tatu wa Yohana mstari wa pili sura ya kwanza, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe. Unaona? Anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote. Ni mpango wa Mungu sisi tufanikiwe kiroho, kimwili na kiakili. Lakini kazi ya shetani ni kuhakikisha ufanikiwi. Unaweza ukawa na afya njema, alafu ukawa hauna fedha, ukawa hauna nyumba, hauna mashamba, hauna kitu chochote. Si mpango wa Mungu, hayo sio mafanikio. Anasema ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kiafya, ufanikiwe kimwili. Roho yako iwe na mahusiano mazuri na Mungu. Roho yako iwe kwenye viwango ambavyo Mungu anavitaka. Roho yako imche Mungu. Roho yako unapoishi hapa duniani iishi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako kufanikiwa kiroho ni kumcha Mungu, ni kuona ukuu wa Mungu, ni kuishi mapenzi ya Mungu, ni kuona uweza wa Mungu, ni kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya. Hata kama ulikuwa unaumwa uchungu kazaa mtoto salama, unauona ukuu wa Mungu. Hata kama ulikuwa hauna kazi, Bwana Yesu akakupa kazi, unashuhudia. Hapo unakuwa unaanza kufanikiwa kiroho. Kufanikiwa kiroho ni roho yako kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na maanisha kuokoka, kumwabudu Mungu, kumsifu na kumshukuru na kumjua. Na Biblia ikasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani ya kweli inapatikana kwa wewe kumjua Mungu. Sasa nilikuwa nafundisha somo la je, Mungu anaweza kumtesa mwanadamu? Jibu ni hapana. Nitakusomea kitabu cha Maombolezo 3 na ule mstari kuanzia wa 31 mpaka 33. Anasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Bwana asifiwe. Si mpango wa Mungu wewe uumwe kansa, uumwe kisukari, uumwe HIV. Si mpango wa Mungu pesa yako iwe inaenda kwa wagonjwa wanaoibuka kwenye ukoo. Si mpango wa Mungu wewe uishi maisha ambayo harudishi utukufu kwa Mungu, ukiendelea kutenda dhambi na kustruggle. Ameahidi utafanikiwa kiroho, utafanikiwa kimwili na utafanikiwa kiakili. Ninaomba katika jina la Yesu ukafanikiwe katika maeneo yote matatu. Ifutike kwenye akili yako ya kwamba Mungu anataka kukutesa. Anayekutesa ni shetani, anayekutesa ni adui, anayekutesa ni mawakala wake, anayekutesa ni ile hali ya wewe kuishi katika maisha ya dhambi. Ninatabiri na natamka kwa maisha yako, kila hali ngumu uliokuwa unaipitia iondoke maishani mwako katika jina la Yesu. Uwe mzima. Kila magonjwa yaliyotamkwa, yaliyoachiliwa kwako kwa sababu ya wewe kudhani Mungu anakutesa, leo nafungua ufahamu wako, leo nafungua maisha yako, uwe mzima. Hakutesi, hakuwazii mabaya, anakupenda. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma mwanae wa pekee, hata kila atakayemwamini na asipotee. Hautapotea katika jina la Yesu, hautaaibika katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu. Basi leo nitaka kushare na wewe ujumbe huo mfupi ya kwamba Mungu hakutesi na hatesagi mwanadamu, na utafanikiwa kiroho, kimwili na kiakili. Mche Mungu na ufanye kazi kwa bidii. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Nabii Olivia. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Ni wakati mwingine ambao nataka nikutie moyo. We ambaye una mtoto anakusumbua sana, haelewi shuleni. We ambaye kila biashara unayoifanya haitokei. Kama unafanya biashara na haitokei, unahitaji kuwa mwaminifu tu kwa fungu la 10. We ambaye hauna kazi, unawaza kila kazi unaifanya haitokei. Nalo neno la tumaini kwako. Yuko Mungu anaweza. Na nataka kuzungumza na wewe ujumbe mzuri unaosema ya kwamba usikate tamaa na usije ukajua ya kwamba Mungu amekuacha. Hajakuacha. Zaburi ya 46 nitasoma maandiko matakatifu, anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hautaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, na maji yake yajapovuma na kuumuka, hata ijapopepesuka milima na kiburi chake. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mama ambaye unaogopa, nazungumza na mtu ambaye unaogopa, ambaye unaona ya kwamba hivi mimi kimbilio langu ni wapi? Mume wangu amefariki, familia yake imeniinukia. Nazungumza na dada ambaye kila unapoenda chuoni unafanya mtihani na unafeli. Nazungumza na kijana ambaye kila unapoenda kufanya kazi wanakudhulumu mshahara wako. Nazungumza na dada wa kazi ambaye umefanya kazi muda mrefu na haulipwi mshahara, umekata tamaa, unawaza nikimbilie wapi? Mimi nataka nikwambie na nalo tumaini ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ni mateso gani yanaendelea kwenye maisha yako? Je, ni magonjwa? Je, ni kilio? Je, ni usaliti? Je, ni kukosa chakula? Je, ni ugomvi ulioinuka wa kugombania ardhi? Nataka nikutie moyo na nikwambie bado Mungu anaweza. Bado Mungu anaweza kufanya jambo jipya katika maisha yako. Akasema ya kwamba heri mtu yule amtegemeaye Mungu na amemwacha mwanadamu kufanya kuwa kinga yake. Acha kutegemea wanadamu, kwa sababu upendo wa wanadamu ni wa muda. Mateso yako mkabidhi Mungu. Kisoma katika kile kitabu cha Zaburi ya kwanza na ule mstari Wa 4 anasema, sivyo walivyo wasio haki, au ni makapi yapeperushayo kwa upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Una shida gani? Una hofu gani? Nataka nikwambie, ukimfanya Mungu kuwa kinga yako, maisha yako hatakuwa kawaida. Ninao ujumbe mfupi sana leo wa kukueleza kwamba hautaaibika kwa sababu Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Tatizo lolote unalolipitia, kabla hujatafuta msaada kwa madaktari, kabla hujatafuta msaada kwa wanadamu, hebu mkimbilie Mungu, hebu muangalie Mungu, hebu tafute watumishi wa Mungu wakuombee. Na utapokeaje? Kwa kuamini tu. Wacha niombe na wewe ambaye umekuwa ukitegemea waganga wa kienyeji, ambaye umekuwa ukinywa dawa nyingi sana hata hujui zitaisha lini. Nataka nikuambie msaada pekee ni kwa Mungu, na ataenda kukutendea mchana wa leo. Wacha tuombe. Baba, naachilia neema yako juu ya mwanamke na mwanaume huyu. Natamka uzima kuanzia utosi mpaka unyayo. Natamka uponyaji kuanzia utosi mpaka unyayo. Uwe mzima katika jina la Yesu. Kila kazi ya mikono yako nimeibariki. Pokea neema ya Mungu ukaishi.